وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغنا رضوانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى إحسانه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أيها المؤمنون، اتقوا الله تعالى واشكروه على ما أنعم به عليكم من نعمة هذا الدين العظيم الذي أكمله لكم وأتم عليكم به النعمة ورضيه لكم دينا. قال عز من قائل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. ثم اعلموا رحمكم الله أنكم في يوم عظيم، يوم عظم الله شأنه وأعلى ذكره، سماه في كتابه بيوم الحج الأكبر. قال سبحانه وتعالى: وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. وهو يوم الأضحى والنحر، لأن الناس يضحون فيه وينحرون هداياهم. وما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله من إراقة دم. أمة الإسلام، العيد شعيرة إسلامية ومظاهر تتجلى فيها مظاهر العبودية والمعاني الاجتماعية، وهو شعار المسلمين ترتبط بعقيدتهم. فليست الأعياد في شريعتنا مجرد طقوسات تمارس سنويا، ولا مجرد لهو ولعب وأكل وشرب وزينة فحسب، بل شرعت الأعياد في الإسلام لحكم عظيمة ومقاصد جليلة. أيها المؤمنون، ndugu zangu katika imani, hakika leo tuko katika siku tukufu mbele ya Allah Tabaraka wa Taala, siku ambayo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ameiadhimisha katika Qur'ani. Wakadhalik Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameiadhimisha siku kama ya leo, siku ya Eid al-Adha. Kwa hivyo ni wajibu kwa kila Muislamu an yu'adhima ma 'azzamahu Rabbuna subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu kwa kila Muislamu aadhimishe kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiadhimisha, kwa sababu Allah Jalla wa Ala anasema: waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Fata'dhimu hadha al-yawm, kuiadhimisha siku kama leo, ndugu zangu katika imani, ni alama na ni dalili ya kuonyesha kuwa muumini ana sifa ya uchamungu katika moyo wake. Ndugu zangu katika imani, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea kila umma miongoni mwa umma uliotangulia Eid, siku ambayo kwamba wanafurahia waumini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuchagulia sisi katika sheria yetu Eid mbili. Rawa al-Imam Abu Daud min hadithi Anas radhiyallahu anhu qala: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما، فقال عليه Akawauliza, hizi siku mbili ni siku gani mnasherehekea? Wakasema Mayahudi, ni siku mbili ambazo tulikuwa tukisherehekea kabla ya Uislamu kuja, zama za jahiliya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabadilishia ninyi badali ya hizi siku mbili mnazosherehekea katika jahiliya, siku mbili ambazo kwamba ni bora kuliko hizo siku ambazo mnasherehekea, nao ni Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Ayuha al-mu'minun, kulingamana na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapata faida mbili. Faida ya kwanza ni kwamba hakuna katika sheria ya Uislamu Eid nyinginezo isipokuwa hizi mbili. Fakullu Eid ibtudia fi shari'ati Muhammad sallallahu alaihi wasallam fahuwa Eid ma anzala Allah biha min sultan. Eid yoyote ambayo kwamba Waislamu wanasherehekea zisizokuwa Eid hizi Eid mbili, basi hizo ni Eid ambazo kwamba zimezushwa, hazikuwa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fi hadithi Aisha fi sahih, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yoyote atakayefanya jambo lolote katika dini ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam likawa hakuna mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, basi ibada hiyo ni yenye kurudishiwa kwake. Faida ya pili ni kwamba katika sheria yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameondosha mambo ya kijahilia, ameleta mambo ya Uislamu. Kwa hivyo Eid katika sheria yetu ni mambo yanayofungamana na dini. Fal a'yadu fil Islam inma hiya rabbaniyatun nabawiyya. Eid katika Uislamu chimbuko lake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kinyume na dini zisizokuwa za Kiislamu. Idi zao ni Idi ambazo kwamba wameziweka wenyewe, wamezibuni wenyewe. Ayuha almu'minun, kwa hivyo yapaswa kwa kila Muislamu siku kama hiyo aiadhimishe. Jambo la kusikitisha ni kwamba wengi baada sala utaona wameshuka. Hii inaonyesha nini ndugu zangu katika imani? Jambo la kusikitisha sana, msikiti ulikuwa umejaa, lakini aina alikhwa alan? Baadhum kharaju, wameenda na shughuli zao. Limadha? Ni kwamba kwao hii jambo halina uzito, na hii ndio dhaifu na upungufu ambao kwamba uko katika ummati wa Islam, ni kwamba hawazithamini zile shaira zao, hawatambui dini yao, wala hawaadhimishi zile shaairu Islam. Kisha utawakuta Waislamu hawa hawa zikija Idi ambazo kwamba si zetu, si za Waislamu, utawakuta wana himma alia katika wako mstari wa mbele katika kuzisherehekea Idi kama hizi. Ayuha almu'minun, ni miongoni mwa makusudio ya sheria kuweka siku hii ya Eid tauhid Allah subhanahu wa ta'ala, kumwahidisha Mwenyezi Mungu jalla wa ala, wa ifraduhu bil ibadati wahdahu la sharika lah, na kumtakasia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ibada zote, wala kutomshirikisha na kitu chochote. Tahqiqan liqawli Allah tabaraka wa ta'ala, fa'budi llaha mukhlishan lahu ad-din. Wa qala subhanahu wa ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kwa ajili hiyo ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akatuhusia, na ni sunna ambayo kwamba inatakikana watu washikamane nayo katika yaumul Eid, hasatan yaum Eid al-Adha, al-iktharu min at-tahlil wa raf'u kalimati at-tauhid, kunyanyua kilima cha tauhid la ilaha illa Allah, i'laan li kalimati Allah wa ibtalan li kalimati ash-shirk. Ayuha al-mu'minun, ni katika makusudio ya Eid shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ala in'amihi wa ihsanihi wa iqamatu dhikri Allah jalla wa ala. Hayo ndio malengo ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameweka Eid. Ukiangalia katika Eid al-Fitr, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Eid al-Fitr, Kabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Hakadha shuri'at al-Eid. Eid imewekwa katika Uislamu watu wakithirisha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja Allah tabaraka wa Ta'ala. Ukija katika Eid al-Adha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkuru Allah fi ayyamin ma'dudat. Yaqulu Ibn Abbas wa Ali wa Ibn Mas'ud wa jama'atun min as-salaf, al-ayyam al-ma'dudat hiya ayyam at-tashriq. Ayyam al-ma'dudat ni siku tatu ambazo kwamba zinakuja baada ya Eid, nazo ni katika miongoni mwa Eid ambazo ni haramu Muislamu kufunga. Ayuha al-mu'minun, rawa al-Imam Muslim min hadithi Nubaysha al-Hudhali anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala: ayyam at-tashriq ayyam aklin wa shurbin wa dhikri lillahi azza wa jalla. Masiku za tashriq nazo ni siku tatu zinazokuja baada ya Eid, kuanzia kesho mpaka tarehe 13. Zinaitwa ayyamu tashriq kwa sababu Waarabu walikuwa wakichinja wanyama wao, hawana means ya kupreserve ile nyama, walikuwa wakikata vipande vipande wakianika kwenye jua. Fatashriq maanahu ni kuanika zile nyama juu ya jua ili zisije zikaharibika. Kwa hivyo hizi siku, ayuha almuslimun, zimewekwa katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wakithirishe kumtaja Allah tabaraka wa Ta'ala. Walidhalika shuria at-takbir al-muqayyad, ndio maana ikawekwa takbir muqayyad adbar as-salawat al-khams. Ayuha almu'minun, hakika ni katika ajallu al-ibadat, ibada tukufu ambazo kwamba Muislamu anatakiwa ajikurubishe nazo siku ya leo mbele ya Allah tabaraka wa Ta'ala, iraqatu dam, kumwaga damu. Na hatumaanishi kumwaga damu ya Muislamu au kumwaga damu ya mwanadamu, lakini iraqatu dami bahaim al-an'am au bahimati al-an'am, kumwaga damu ya wanyama wale ambao kwamba tumeruhusiwa katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuchinja, ili kuihuisha sunna ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam wa sunnatu nabiyina alayhi salatu wassalam. Hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja siku hii ya Eid kamshaini amlahaini aqranain, alichinja mbuzi wawili, mbuzi mmoja akawachinjia yeye na watu wake wa nyumbani, na mbuzi wa pili akachinjia kila ambaye kwamba hakupata nafasi na uwezo wa kuchinja katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni rahma ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Ayuha almu'minun, wasunna, na kumependekezwa kwa kila anayechinja an yubashira dhabha binafsi, achinje yeye mwenyewe kwa mkono wake. Leo utakuta Muislamu amekuwa ni dhaifu, hata kumchinja kuku hawezi, ati asema mimi naogopa kuchinja. Ikiwa wewe una huruma zaidi, basi utaweza kushinda huruma za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Dhabaha biyadihi alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo as-sunna an yubashira al-mudahhi binafsi, yeye mwenyewe achinje, ihyaan li sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam. La, ukiwa huwezi, basi aqallu shay an takuna mawjudan, uwepo pale ikiwa umemwakilisha mtu akuchinjie. Walihadha ayuha almu'minun, wada'at shari'atuna shurutan yanbaghi tawafuruha lihadhihi al-udhiya. Tumewekewa masharti ili yule udhiya awe amekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheria imetuwekea masharti. Ashartu al-awwal, awe yule mnyama amefika umri wa kuchinjwa, nao akiwa ni mbuzi ni miezi 6, na akiwa ni kondoo ni mwaka mmoja, na akiwa ni ng'ombe ni miaka 2, na akiwa ni ngamia ni miaka 5. Na inatosheleza mbuzi mtu ajichinjie nafsi yake na awachinjie watu wake wa nyumbani, na ng'ombe na ngamia inatosheleza watu 7. Kadhalik ni katika sharti za kuchinja an takuna al-udhiya salimatan min al-uyub, awe hana aibu ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mnyama kuchinjiwa. Katika hadithi alladhi akhrajahu Abu Daud wa huwa hadithun sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arba'atun la tajuzu fil adahi, wanyama sampuli nne hawafai kuchinjwa. Al-awra'u al-bayyin 'awaruha, mbuzi ambaye kwamba au mnyama ambaye ni chongo, uchongo wake uko wazi wala hauhitaji wewe kuwa mpaka umtamani vizuri. Kadhalik almaridatu albayyin maraduha, yule ambaye kwamba ni mgonjwa maradhi yake yako wazi kabisa, kwa sababu mnyama ambaye ni mgonjwa ule ugonjwa wake unaathiri katika nyama yake. Kadhalik Yule ambaye kwamba amevunjika mguu na ambaye mguu wake umevunjika kiasi cha kwamba unamwona huyu mguu wake umevunjika vile vile. Na wa mwisho aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkasiratu allati la tunqi, yule mnyama ambaye kwamba hawezi kufuata wenzake kwenda kwenye kulisha malishoni. Ayuha almu'minun, al-Eid fursatun adhima, Eid ni fursa kubwa sana liislahi qulubina, kutengeneza roho zetu na kuondosha yale mafundo ya moyo ambayo kwamba yako katika nafsi zetu, na chuki na baghdha na hasad na kila maradhi ya nafsi. Walidhalik imewekwa katika sheria yetu katika siku ya Eid Waislamu watembeleane, silatul arham, kuunga kizazi. Wala yajuzu limuslimin wala yahillu lahu an yahjura akhahu fawqa thalath. Leo angalia ummatul Islam vile unavyosikitisha. Umma mmoja, famili moja, ndugu moja, wanaishi nyumba moja, lakini yule hamsemezi yule, yule hazungumzi na yule, yule akimwona mwenzake anampatia mgongo. Limadha? Liajli asbab tafi, pengine ni asbabu ambazo kwamba hata hazina maana. Umma tatamazzaq, umma umekatika, hasad, baghdha, shahna. Kwa hivyo hii ni fursa ndugu yangu katika imani, ikiwa unajijua wewe una matatizo na ndugu yako Muislamu, umemkosea au amekukosea, la ba'sa bik, hapana ubaya kurudi kusahihisha mafungamano baina yako na ndugu yako Muislamu. Rawa al-Imam Abu Daud عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من هجر أخاه سنة فهو كسفك دمه. Mwenye kumgura ndugu yake Muislamu mwaka mmoja, uzito wa dhambi hili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama kumwaga damu yake. Leo ni wangapi ambao kwamba hawazungumzi miaka kurun, miaka 20, miaka 30, hata wanasema mimi nikifa sitaki hata mtu fulani aje anizike. Ayuha almu'minun, tujue kwamba maisha ya ulimwengu ni mafupi. Innama alhayatu dunya la'ibun wa lahu, maisha ya ulimwengu ni mafupi. Yale ambayo kwamba tunayaona sisi, mali ambayo kwamba tumemiliki, cheo ambacho kwamba tunacho, tusidhani kwamba tutaishi nacho milele. Kwa hivyo badir bitauba akhi muslim, ni lazima ufanye haraka kutubia kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Badiru bitauba, badiru bilistighfari wal inaba kabla hajaja malakul maut akhi muslim, ukaenda ukakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa wewe una taksiri. Hakika umri wa mwanadamu ni mfupi sana, lakini al-aqibatu lilmuttaqin. Kwa hivyo yapaswa kwa kila Muislamu atengeneze akhira yake. Innama alhayatu dunya la'ibun wa lahu wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu kana ghaffara. هذا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. يقول تبارك وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم اعلموا رحمكم الله، kisha tujue tukimaliza khutba yetu, annahu qad ijtamaa fi yawmina hadha idan, zimekutana katika siku yetu ya leo Eid mbili, Eid al-Jum'a ambayo ni Eid al-Usbu' na Eid al-Adha. Na imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam min hadithi Zaid ibn Arqam wa Aisha wa Abi Hurairah kwamba siku moja iliwafiki Eid mbili zimekutana kama hii siku ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, qad ijtamaa fi yawmikum hadha idan, hakika zimekutana katika siku ya leo Eid mbili. Kwa hivyo yule ambaye kwamba amehudhuria Eid ajzaahu an aljumaa, imemtosheleza kuhudhuria Ijumaa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa inna mujammi'un, lakini sisi tutasali Ijumaa. Walidhalika nahnu naqulu lakum inna mujammi'un kama fa'ala alayhi salatu wassalam, fa inna khayra alhadi hadiyu alayhi salatu wassalam. Wa huna masail, katika kipengele hiki kuna masail yapaswa kwa kila Muislamu ayafahamu. Tukisema kwamba aliyehudhuria Eid Dhuhur. La, maanake kuna wengine ikifika siku kama ya leo wakiambiwa namna hiyo waona washapata ofa. Hakuna katika Uislamu ofa ya kuacha swala. Sasa fasalatu aljumaati wajib fardhu ain ala kulli muslim. Kwa hiyo ikiwa imeanguka salatu aljumaa inakuja badali ya salatu aljumaa ambayo ni dhuhur. Kwa hiyo ambaye kwamba amehudhuria Eid na hataki kuhudhuria Jumaa, yajibu alayhi an yusalli adh-dhuhra fi baytihi. Hadi nukta alula, ni lazima asali adhuhuri nyumbani. An-nukta thaniya annahu la tusalla adh-dhuhru fi al-masajid, salatu dhuhri haisaliwi msikitini. Ikifika wakati wa dhuhur ni watu wakiwa wanataka kuswali msikitini waswali Ijumaa kama kawaida. Fala tusalla dhuhru fi al-masajid wa innama tusalla dhuhru fi al-buyut. Anayetaka kuswali anaswali nyumbani yeye na familia yake. Kadhalika tukisema Jumaa si lazima, haimaanishi kuwa ni haramu kuja Ijumaa, bal al-afdal yule aliyeswali Eid na Ijumaa aswali, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali. Kwa hiyo khairul hadi hadi nabii alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo sisi tutaswali, na yule ambaye kwamba ameona hataki kuhudhuria falahu alkhiyar an ya'khudha birrukhsa. Hii rukhsa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa, lakini ujue salatu dhuhri ni wajibu kuswali nyumbani. Ila huna naktafi bihadha alqadr, naqulu lakum taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal, innahu waliyyu at-tawfiq wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.